Haya bwana, mjini wenyewe wanasema kwamba mji sasa hivi Young Africans Yanga, wananchi ndo moteka mji kulingana na kile ambacho wanakifanya. Inaonekana kama wao ndo sasa hivi habari ya mjini, ndo wao wanazungumziwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi, na imethibitishwa kupitia kwa mkurugenzi wa mashindano ndani ya klabu hiyo ya soka ya Yanga, Thabiti Kandoro amezungumza jambo na kueleza kuhusiana na kikosi cha timu ya wananchi na mambo mengine ambayo yanazungumzwa kwa hivi sasa, ukubwa wa yale ambayo wanayafanya au yale ambayo yameweza kuweza kufanyika kuanzia kwenye dirisha la usajili, tathmini pia ilivyokuwa, mambo mengi sana ambayo tumeweza kuweza kuyashuhudia kwa hivi sasa ndani ya kikosi hicho cha timu ya Yanga. Karibu sana popote ambapo na tufuatilia, hapa ni nyumbani kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Voice Kitaa TV, jiunge tu kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo utakuwa mwanafamilia na utakuwa umetengeneza mazingira ya kuweza kuzipata kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Bando lako tu, alafu rafiki yako muite, mtu mwingine yote wa karibu mkaribishe pia, mwambie kwamba hili ndio chimbo la taarifa peke yake za michezo. Sawa, hii ndio kazi yangu. Mambo ni mengi mjini na Young Africans wanasema kwamba wanachokifanya sasa hivi ni kila ambaye atakuja mbele yao atakutana na kipigo kama ambavyo walikipata Coastal Union. Ndo kitu ambacho sasa hivi Yanga wanatamba nacho, na wanasema kwamba kila mchezo kwao itakuwa ni fainali. Ameeleza kocha Nasreddine Nabi na kusema kwamba anataka kuweza kuona mabadiliko. Nasema hivi, nataka kuona mabadiliko kwa wachezaji wangu wote na kuhakikisha kwamba kila mchezo tunacheza kama fainali. Nataka kuona mabadiliko kwa wachezaji wangu wote na kuhakikisha kwamba kila mchezo tunacheza kama fainali. Malengo yetu ni kuweza kutoa ubingwa kwa msimu huu wa 2022. Ni maneno ya kocha Nasreddine Nabi. Sasa unajua timu ikicheza kama fainali jinsi ambavyo inakuwa na ukubwa wa Yanga kwa hivi sasa, kwa jinsi ambavyo wanafanya vizuri, imethibitishwa na mkurugenzi wa mashindano ndani ya kikosi hicho cha Yanga, Thabiti Kandoro, ambaye ameweka wazi kwamba kikosi kipo imara na kikosi walichonacho ni kikosi imara cha kazi ambacho kitawapa mafanikio kwa muda mrefu. Ndicho ambacho ameweza kuweza kukisema Thabiti Kandoro. Na sasa hivi tunavyozungumza, Young Africans ndio vinara kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Wamekusanya alama 32. Yes, wako kwenye nafasi ya kwanza, michezo 12 ambayo wameicheza. Kwa hiyo bado wameendelea kukaa pale juu, tofauti ya alama 7 sasa hivi na watu ambao wanawafuata ambao ni Simba. Thabiti Kandoro anasema kuwa kikosi chao kwa sasa hivi kina wachezaji wazuri zaidi, na anasema kikosi ni imara na kina wachezaji wazuri ambao wanapambana kusaka matokeo kwa hapa tulipo. Anasema ninaweza kusema kwamba bado tuna kazi ya kuendelea kufanya na tunaamini kila kitu kitakuwa sawa. Kikosi ni imara na kina wachezaji wazuri ambao wanapambana kusaka matokeo. Kwa hapa tulipo, ninaweza kusema kwamba bado tuna kazi ya kuendelea kufanya na tunaamini kila kitu kitakuwa sawa. Hicho ndicho ambacho amekizungumza mkurugenzi wa masuala ya mashindano ndani ya timu ya wananchi, izungumzia Young Africans, Thabiti Kandoro. Kwa hiyo mambo yako vizuri, na wale pengine ambao walikuwa na wasiwasi kuhusiana na mwenendo, imethibitishwa kwamba Wapo vizuri, yani timu iko safi sasa hivi. Wanachoangalia ni mwendo mdundo tu kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye kila mchezo. Unaitazamaje Young Africans sasa hivi? Una mtazamo gani? Unafikiri kitu gani kiongezeke hasa katika benchi la ufundi kwenye kila ambacho wanakifanya na matokeo ambayo wameendelea kuweza kuyapata? Jiunge kwa kusubscribe, mimi nakukumbusha uweze kufanya hivyo ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Sasa baadaye tena basi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza tunawapongeza sana wachezaji, tunawapongeza sana mashabiki na wanachama wetu wa Tanga kwa namna ambavyo walijitokeza kusherehesha ushindi tuliokuwa tumeupata jana. Lakini pia tunawashukuru wanayanga ambao wamejitokeza kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania kuja hapa Tanga kutusupport. Ushindi wa jana tumeupokea kwa furaha kubwa, kwa sababu ni ushindi ambao unaweka alama muhimu sana kuelekea kwenye mbio zetu za ubingwa, lakini pia ni ushindi ambao unamaliza maneno maneno ambayo yalikuwa yanasemwa kwamba Tanga pagumu na nini. Kumbuka awali nimesha kusema kwamba popote tunapokwenda Tanzania sisi huwa ni nyumbani. Ugumu wa uwanja unatokana na kwamba huwa hatuutumii mara kwa mara, kwa wachezaji wanakuwa hawajauzoea, lakini hakuna uwanja mgumu kwa Yanga. Na Yanga ni kama chai sasa hivi. Kwa mkate hata ukiwa mgumu namna gani, ukiweka pale utakakamaa dakika za mwanzoni, lakini mwisho wa siku utakuja utaloa na utalainika. Kwa hiyo ni ushindi mzuri, ni ushindi muhimu sana kwetu sisi. Na baada sasa ya mchezo huu wa jana, tutaanza safari ya kuelekea Arusha kwa ajili ya kuweka kambi ya siku 5. Kambi hii itahusisha pia mchezo wa City ambao tutakwenda kucheza dhidi ya timu ya Mbuni FC kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Lakini pia kambi hii itaambatana na zoezi letu la usajili wa wanachama katika mfumo mpya wa kidijitali. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid tutakutana na wanachama wa Yanga ambao watatakiwa kuja kujiandikisha katika mfumo mpya na kununua katiba zao na mambo mengine. Kwa kesho kutwa baada ya mchezo ule tutaendelea na mazoezi ya siku mbili, Alhamisi na Ijumaa, na baada ya hapo siku ya Jumamosi, panapo majaliwa ya uhai na rehema za Mwenyezi Mungu, tutasogea katika mji wa Moshi kwa ajili ya mchezo wetu wa siku ya Jumapili dhidi ya Polisi Tanzania.
Okay, Hassan Bumbuli huyo afisa habari na mawasiliano wa Dar Young Africans, vinara wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Haya, wananchi wa huko mkoani Arusha, kazi kwenu. Wananchi wanakuja huko. Mechi na Mbuni Jumatano, dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha. Bana, Jumatano, yes.
Na waliondoka leo Tanga kuelekea huko.
Kuelekea kule umeondoka.
Kwa probably saizi watakuwa wamefika.
Tanga si wananusa tu hapo dakika 0.
Mbuni FC.
Kwa hiyo kesho wanaanza mazoezi labda kesho Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa.
Mbona.
Watakuwa na siku 5 za kukaa huko wanajiandaa na mechi ya Jumapili.
Wana siku 5 ndio wanakwambia mechi. Na wamepania wananchi wanaiwekea yani
Wamejifunza msimu uliopita, kuna baadhi ya matukio wamejifunza.
bana draw ya round hawa watakutana na Mbao FC, Simba dhidi ya Dar City jijini Arusha baada ya ushindi wa jana dhidi ya Wanamangush Coastal Union. Wanaenda Arusha kwa ajili ya kukita kambi ya siku 5 kwa kuiwinda timu ya Polisi Tanzania. Na Hassan Bumbuli anasema siku 5 za kujifua pale jijini Arusha zitakuwa zina mchanganyiko wa vitu mbalimbali. Watakuwa na mechi ya kirafiki, lakini vile vile swala la usajili kwa wanachama kidigitali. Tunajua wananchi wameenda katika mfumo wa kidigitali katika kuiendesha timu yao. Hassan Bumbuli.